Yaani kiukweli unajua kila mtu na nature yake anavyompenda mtu. Ila kiukweli mimi nikikuangalia hichi kipua tu aga kinaniacha hoi. Na mtoto kidomo iko. Na haki ya kujivunia na mke mzuri. Sijui wewe kwangu hasa umekipenda kitu gani kwa upande wako?
Yaani mume wangu unajua ngomeni. Kwanza nataka kunishukuru. Kwa nini nishukuru? Yaani nimekustiri mpaka nimepitiliza neno lenyewe kukustiri. Kwa sura yako. Hiyo pua. Kwa rangi hiyo. Ah, wewe mshukuru Mungu. Usingelipata kama mimi. Unadhani kirahisi rahisi? Yaani wewe siku ya ndoa unajua ile mchezo ile watu wakiwa na wale, unaambiwa muda wa kupeana mikono, ngeuze mwenzio mwai, sasa wewe uliniwahi. Uvoniwahi tu nikana mazima. Sielewi hata umenidakaje dakaje mimi hata nje sitoki. Yaani sielewi kwa pua hiyo. Kama uchochoro wa stendi. Hapana, wewe unipati. Yaani mshukuru Mungu, ndio maana unaambiwa sisi tuna pepo. Unajua pepo inatokaje? Mambo yenyewe sio kama haya. Wewe unajua na una uzuri gani kwa mfano? Nimekustiri. Yaani kama chumba nimekupa kina kila kitu. Yaani vyombo, yaani kila kitu ushindwe wewe umo ndani. Yaani nimekustiri mpaka nimekustiri. Wewe unajiona umechangamka au hujachangamka una lolote? Nimekustiri tu, nimeamua kustiri, nimekuweka, nimekuhifadhi. Una lolote, yani lolote lolote huna. Umepoa. Umepoa ni mpaka neno lenyewe umepoa umepitiliza. Rangi huna, sura huna, mvuto huna, ndio hivyo tu. Yaani.
Nyoko. Mimi kwani unafikiri una uzuri gani? Mimi hapa si nimekudanganya tu hapo. Mshenzi mimi wewe. Mwanamke mbele uonekaniki, nyuma uonekaniki, upo kama ubao. Nyo mani. Toka.